Connected.
Show ya kwanza ya msanii Burna Boy mwaka 2023 ilifanyika Lagos, Nigeria, na mwenyewe aliipa jina kwa kusema kwamba inaitwa Love Damini. Unafahamu kwamba Burna Boy ana albamu yake ambayo inaitwa jina hilo. Sasa kuna mengi sana ambayo yalitokea kupitia show hiyo na ugomvi mwingi sana ulitokea, naye mwenyewe alichelewa kupanda kwenye stage. Mashabiki walimsubiri kwa muda takriban saa 4 na kuendelea, lakini alichelewa kwenye stage. Hicho ndicho kilichopelekea Burna Boy kwenda kuandika ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa Instagram siku ya leo. Karibu sana, mimi naitwa Dylan. Hii ni Connected ya About Bongo TV. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, subscribe ili kuwa mwanafamilia mpya na kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Sasa Burna Boy baada ya kuchelewa kupanda kwenye stage, mambo mengi sana yaliyotokea ni kwamba mashabiki walikuwa mpaka ikafika muda wanarushiana vyupa na kupigana eneo ambalo Burna Boy alitaka kufanyia show. Burna Boy akachelewa, baadaye akapanda usiku mrefu sana, lakini baada ya kupanda kuomba radhi kwa mashabiki zake. Hakuna chochote ambacho alitoa kwa kuambia mashabiki zake kwamba kuna tatizo lilitokea au ilikuwaje, ila tu yeye alichosisitiza ni kusema kwamba kuna mambo alikuwa hayajakaa sawa baina ya uongozi walioandaa show pamoja na yeye. Akaendelea kufanya show, ikafika muda kuna mwanadada ambaye alipanda kwenye stage akaanza kucheza, akajichezesha pale. Burna Boy kuna namna kama alikuwa anamkataa asicheze naye. Yule mwanadada bahati nzuri akatolewa na watu ambao walikuwa wanamzunguka Burna Boy kuhakikisha usalama wake, akatolewa. Lakini kitu kikubwa ambacho kilireact mpaka Burna Boy pia kwenda kuandika maneno haya kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kile kitendo cha shabiki wa kiume kutaka kupanda kwenye stage na kumsukuma kwa mguu. Kuna shabiki ambaye alikuwa anataka kupanda kwenye stage, lakini Burna Boy hakutaka mtu yoyote apande mwingine, kwa akamsukuma na teke, mshabiki yule akaanguka. Maneno aliyofuata ya Burna Boy baada ya kumsukuma shabiki huyo ilikuwa ni kusema kwamba sitaki mtu mwingine yoyote anibugudhi wakati nafanya kazi yangu. Hayo ni maneno ambayo Burna Boy aliongea. Sasa mashabiki walireact sana kwenye swala hili. Kwanza amechelewa kupanda kwenye stage. Pili, amewachelewesha kwa muda mrefu sana mpaka ikatokea ugomvi katika eneo hilo. La tatu, shabiki wa kike amepanda, amecheza naye, akatolewa kwa muda. Shabiki wa kiume alipotaka kupanda akamsukuma kwa teke. Hichi ndicho ambacho mashabiki wamereact kwa namna ya ukubwa sana, na mpaka Burna Boy kwenda kuandika ujumbe huu. Ujumbe huu wa Burna Boy unasomeka kwa kuomba kutolea ufafanuzi swala zima ambalo lilitokea siku hiyo ambayo ilifanyika show. Aliandika kusema kwamba Lagos, I love you but I can't do this again. The organization structure and infrastructure is not there for the complexity of my audio and production needs. Let's be clear, I wasn't late. My band wasn't late. We pride ourselves and on being high professional, especially with our stagecraft. There were three options available to me: wait for audio to be fixed and delay the show, come out at 11 p.m. as planned with on sound or call breach of contracts and pull the plug. I know I can't go all over the world and neglect my own people. So I am taking matter in my own hands. I am gather the trophy and to work on building world-class infrastructure in the Nigeria entertainment business. Investors and the stockholders interest, please hit me up. We need to make some changes. I apologize to my fans for how hatred it was. Thank you for staying and weathering the storms with me. I commend my band from the outsiders. Lemonade with the workers, with the worth lemon we are ever see. Wonders. Akawataga hapo watu ambao walihusika na hiyo show. Afa akamalizia kusema kwamba I see you all again on spaceship time. No one else love Damini. Umeona eh? Hicho ndicho ambacho amekiandika. Sasa yawezekana hujaelewa ni nini ambacho amekimaanisha. Mimi nitakutafsiria kwa Kiswahili ni kitu gani ambacho amekimaanisha. Lakini kikubwa ni kwamba alikuwa anatolea ufafanuzi kuhusiana na kwa namna gani ambavyo alichelewa kupanda kwenye stage na vitu kama hivyo. Sasa ameandika kwa Kiswahili na kutafsiria kwa kumaanisha ya kwamba Love Lagos, unaona Nigeria, mji mkuu wa Nigeria, akaandika kusema kwamba nakupenda lakini siwezi kufanya hivi tena. Muundo wa shirika na miundombinu haipo kwa ajili ya ugumu wa mahitaji yangu ya sauti na uzalishaji. Hebu tuwe wazi, sikuchelewa, bendi yangu haikuchelewa. Tunajivunia kuwa wataalamu wa hali ya juu haswa na ufundi wetu wa jukwaa. Kulikuwa na chaguzi tatu kwa upande wangu ambazo ningepata: kusubiri sauti zirekebishwe na kuchelewesha kipindi nitoke saa 5 kama ilivyopangwa bila sauti, au ukiukaji wa utulivu na wa mawasiliano na kuvuta plug. Najua siwezi kwenda duniani kote na kuwapuuza watu kwangu, kwa hivyo ninachukulia mambo mikononi mwangu. Ninakusanya wanajeshi kufanya kazi ya kujenga miundombinu ya hali ya juu katika biashara ya burudani ya Nigeria. Maslahi ya wawekezaji na wadau, please, wamenigusa. Tunahitaji kufanya mabadiliko. Na waomba radhi mashabiki wangu kwa jinsi ilivyokuwa. Asanteni kwa kukaa na kustahimili dhoruba pamoja nami. Na upongeza uongozi wangu, akautag pale kwa kutengeneza miundombinu na kupanda Kwenye stage. Umeona? Hichi ndicho ambacho alikuwa anamaanisha. Sasa hapa ndipo ambapo ameenda kuomba radhi kwa sababu yale ambayo yalitokea kwenye show yake yameonyesha ya kwamba hata mwenyewe yamemuumiza, ndio maana akaenda kuandika vitu vingi sana. Kitu kikubwa ambacho amefafanua ni kwamba show yake ilichelewa kwa sababu sound haikuwa vizuri. Unaona? Sasa ameuliza kwa kusema kwamba angepanda hiyo saa 5 na huku sound haipo vizuri, je, show ingekuwaje? Ndio maana yeye akachelewa kupanda kwenye stage na vitu vikawa kama hivyo. Kitu kikubwa ni kwamba ameomba radhi mashabiki zake, na nafikiri mashabiki watakuwa wameelewa, kwa sababu mashabiki ni watu waelewa, na vitu kama hivi vinavyotokea ni vitu vya kawaida kwenye masuala mazima ya muziki, msanii kuchelewa kupanda kwenye stage na vitu kama hivyo. Kitu kikubwa ni kwamba ameomba radhi. Hii ni Connected, mimi naitwa Dylan. Subscribe ili kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi. Na hivyo ndivyo ambavyo na sign out.
About Bongo TV.